Luka 12:13 mpaka 21. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, ee nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Ufurahi. Pumzika, unywe. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo ilivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Bwana asifiwe. Tuende tena katika kitabu cha Mathayo 6:31. Mathayo 6:31. Biblia inasema hivi, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, katika Luka tumesoma habari za mtu mmoja ambaye alimwendea Yesu. Walikuwa wana matatizo ya urithi na mali nyumbani kwao. Kwa hiyo walikuwa hawaelewani katika kugawanya mali na urithi. Kwa hiyo huyu mtu mmoja akawaza kwa busara, akaona kwamba atafute msaada nje ya familia, na akaona ni vyema amwendee Yesu. Yesu wakati huo alikuwa mfano wa sisi wahubiri, na akaenda akamkuta Yesu, akamwambia Yesu, nina tatizo, na tatizo hili ni la urithi. Kwenye familia yetu hatuna amani. Sasa hatuwezi kujigawanyia urithi. Sasa nakuomba wewe, kwa vile ni mwamuzi wa Jihadharini na uchoyo, jihadharini na uchoyo. Ndugu zangu, habari za mali na mabishano na mvutano wa mali, hasa hapo kilichojificha ambacho Yesu alikitoa tu haraka ni uchoyo. Uchoyo, kwamba sisi tumezaliwa katika familia na sasa imefikia wakati wa kugawana kile ambacho tumeachiwa na wazazi wetu. Sasa kila mtu, ugomvi utatokea tu pale kila mtu anapotaka zaidi kuliko mwenzake. Hapo tu ugomvi hautokei mahali. Wakati mmoja wa wale wanafamilia wanapotaka zaidi kuliko wengine, ugomvi lazima utokee, kwa sababu kuna ubinafsi na pia kuna choyo. Hilo Yesu aliweka bayana na akasema hayo ni matatizo, mambo ya urithi na jinsi ambavyo unaweza kuingia katika matatizo kwa sababu ya choyo na pia ubinafsi. Ndugu zangu, ni vizuri tukajua kwamba kama Biblia inavyosema, Yesu alitoa mfano ambao ni mkubwa sana kwa wale ambao wanajitaabisha au wanasumbuka au wanatafuta katika ulimwengu huu. Yesu alitoa tahadhari kubwa sana kwamba tajiri mmoja alilima shamba lake, na alipolima shamba lake likatoa mavuno mengi sana sana, na mavuno yale hata na yeye akafurahi, lakini mpaka ikavuka kiwango. Akajiuliza, hivi mimi nitauza wapi haya mavuno yote? Maana nimepewa mavuno mengi na nitavuna sana. Kwa hiyo akawaza kwamba sasa nifanye nini? Lakini mawazo yake na moyo wake vikamshauri kwamba avunje stoo ndogo alionayo, alafu apanue ajenge kubwa zaidi, ili ajiwekee mali zile, alafu ziwe akiba, ajiwekee mali zile ziwe akiba. Nataka nirudie tena. Huyu mtu akasema, stoo yangu ni ndogo, sasa ngoja nizipanue stoo zangu niweke mali. Lakini akasema kwa sababu hiki ni chakula kingi na mali nyingi, nitazijaza katika stoo yangu. Nikishaijaza kule, nikishajaza hizi mali zangu, basi mimi na familia yangu. Hilo jambo halikumfurahisha Mungu. Hilo jambo halikumfurahisha Mungu. Mungu akachukia, akachukia kabisa kabisa, maana huo ni uchoyo na ubinafsi na kiburi. Uchoyo na ubinafsi na kiburi. Kwa hiyo ikachukiza Mungu sana. Basi Mungu akajibu mapigo, akamwambia sasa, naona una wazo, na wazo hilo pengine ni zuri kwako, lakini sio kwako. Sasa nitakwambia mpango. Mpango unaondoka leo.
Mpumbavu wewe. Wewe ambaye unatafuta vitu ambavyo si vyako. Unajua hizi mali tulizo nazo si zetu, sio zetu. Maana kama mtu mwingine atakuja kugawa koti langu ni mali yangu. Sasa nakuwa sehemu mtu mwingine anasema yeye sasa ni mali yangu, hakuna chochote. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tufikiri vizuri. Pumbavu wewe, ndio Biblia inasema hivi. Sasa ni vizuri tukarudi kwenye Biblia pale inasema, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haya mengine, nyumba, magari, fedha mtaongezewa. Sio kwamba utatafuta hiyo tafuti hayo, unavyokwenda unaongezewa, unaongezewa, unaongezewa pesa, unaongezewa nguo, unaongezewa magari, unaongezewa vitu vingi, lakini usivitafute kwa maana kwamba hata kupigana unataka kupigana ili upate. Hapana, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu, hatukujua kwamba tungeachana na ndugu yetu mapema hivi. Tulitamani kwamba zile treni anazojenga kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro angekalia siku nyingi, angalau kwa juhudi zake alizofanya, lakini Mungu akamwambia, wewe ndio huku bwana, wewe ndio huku, sasa ndio kwako, waachie Watanzania wamalizie wenyewe. Sasa ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haya mengine mtaongezewa. Hayo hakuna sababu ya kupigana wala kuyapigania. Tuna sababu tutafute kwanza ufalme wa mbinguni, alafu hayo tutaongezewa tu, maana Mungu anajua kwamba tunataka, anajua unataka nyumba. Hey, yeye sio mjinga kiasi hicho. Anajua kwamba unataka watoto, anajua kwamba unataka mke, anajua kwamba unataka mume, anajua kwamba unataka usafiri, anajua yote hayo, lakini kwanza ufalme wa Mungu. Kwanza ufalme wa Mungu. Sasa kile ulicho nacho usikitangulize kula, usikitangulize kula kile ulicho nacho, tanguliza kumpa Mungu kwanza. Ndio, tanguliza kumpa Mungu kwanza kile ulicho nacho, sio kuweka kwenye matumbo yako kwanza. Hapana, hapana, kwa sababu Mungu ndiye amekupa na yeye akiwa wa kwanza, basi na wewe utakuwa wa kwanza kwake, wewe utakuwa wa kwanza kwake, akiwa wa kwanza tu kwako, akiwa tu na nafasi ya kwanza kwako, na wewe utakuwa wa kwanza kwake. Wengine wanadhani mimi Mungu atanitambua kwa Bwana watu wenye heshima. Hapana, wewe unadanganyika. Ukifanya mapenzi ya Mungu kama ulivyo, utakuwa wa kwanza, utakuwa wa kwanza kama ulivyo. Ukifanya mapenzi ya Mungu kama wewe ulivyo, ni kama wewe una kuku tu, una kuku na mayai yako. Tena